Habari yako binafsi, mimi na imani kwamba mahali ulipo uko fresh na unaendelea poa. Of course, mimi naitwa Tiza the Gospel, Tiza the Mix, Tiza the Ra, eh? Mtu poa sana. Eh bwana, leo nitaka kufahamisha kwamba leo hii ni siku njema ambayo tumepata nafasi nzuri sana ya kupiga story mbili tatu na MC ambaye anafanya poa sana katika industry ya game ya Remgile Flavor, yes. Na hapa tumekaribishwa vizuri sana nyumbani kwake, na ni hapo ndipo tutapata nafasi pia ya kupiga story mbili tatu. Na kitu ambacho unatakiwa kufanya, mpenzi mtazamaji, ni kwamba baada tu ya kuangalia video hii, tafadhali unaweza ukabonyeza button lekundu hapo chini ya video hii ili uwe mwanafamilia wetu, right? Na hii ni CHRIS TV, yes. Okay. Moja kwa moja tutaenda kupiga story mbili tatu na Mama Rose. Mama Rose, habari?
Salama, niko poa.
Uko poa? Sauti yako ni ndogo, naomba ongeza sauti kidogo. Yes. Okay, tunashukuru sana kwa kuwa tumekaribishwa vizuri. Ya, tumepokelewa vizuri sana. Kwanza nataka nifahamu ujio wetu sisi hapa umekufurahisha kiasi gani?
Nimefurahia juu hapa sisi nyumbani tunapenda wageni.
Yes. Tumegonga mlango na tumekuta upango uko kimya sana. Ni ndio kawaida ya hapa au vipi?
Ndo kawaida yetu.
Mara nyingi sana wewe unapenda kuamka saa ngapi?
Naamka saa 9 usiku. Nafanya maombi.
Yeah. Unapenda kuomba saa 9 usiku?
Yeah.
Kwa nini?
Ndo napenda. Ndo si mimi nilivyochukulia kwamba usiku ndo vizuri, panakuwa pametulia.
Yes.
Nafikiria na malaika wanakuwa wako pembezoni zetu.
Saa 9 usiku.
Yeah.
Na ukishaamka kutoka kwenye kitanda, vitu gani ambavyo unapenda kuvifanya kabisa?
Kishamaliza kusali, na swaki, na koga.
Yes.
Natizama watoto wangu kama amka salama, wenye kwenda shule kama wanaenda, wenye kunywa chai.
Yes.
Na mimi nafika naenda kukazi.
Okay. Okay, asante sana. Leo hii ni nafasi nzuri tena ya kipekee ambayo tulikuwa tunaitafuta sana na watu wengi sana ambao walikuwa na hamu sana ya kujua historia yako, lakini kabla tujafika huko tunahitaji kuwa tuifahamu MC Rose. Tunataka tufahamu kwanza majina yako kamili ambayo ulipewa na wazazi wako. Ni nani?
Majina yangu naitwa Chiza Rose. Ndo majina yangu.
Yes.
Alias Mama Sogo.
Mama Sogo.
Yeah.
Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Ambayo wa kwanza ni nani?
Anaitwa Kolize. Wa pili ndo Sogo, lakini jina yake ni Espoir.
Yes.
Wa tatu ni Keila. Wa nne ni Happy.
Yes.
Tunamwita Zoe. Lakini nilikuwa na watoto Mwenyezi Mungu alinigawia hapa, wako hapa. Wayatima wawili na Lea, pako Cecile, pako na Bofis.
Wow. Ni watoto yatima.
Yeah.
Tutafikia huko, lakini mpaka kwa sasa hivi bado hatujakuelewa vizuri. Wewe tufahamu vizuri mume wako ni nani na mna muda gani katika ndoa yenu?
Mume wangu anaitwa Desire. Mapicha leo naona pale.
Yes. Okay.
Nimeolewa tarehe 10 za mwezi wa kwanza 2009.
Yeah. Okay. Kabla tujafika mbali, tuanze kwanza hapa hapa kwenye UMC. Nataka nifahamu kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilikusawishi mpaka ukahisi kwamba kazi ya UMC inakufaa?
UMC nilianza mwaka 2019.
Yes.
Ndio nilianza kuwa MC. Palikuwa fete ya mtoto wetu Daniela.
Yes.
Kabidi mimi ndo nikawa MC, maîtresse de cérémonie. Nikaona watu wanavipenda. Pa ingine siku wengine wa mama wakaniarifu kwenye harusi yao. Ndo nikaenda tena watu wakavipenda. Nikaona tu niendeleze.
Nani alikushawishi sasa kwenye kazi hii? Yaani mwana alikushawishi sana mpaka ukabobea hapo kwa kuwa tigisi ulianza. Nataka sasa nifahamu nani alikushawishi kabisa mpaka ukaendelea kuwa hivyo.
Mwenye alinishauri akaniambia usibiachi, hiyo ni ndoto yako wewe endelea. Ni mume wangu. Juu ndio anani support, ananipata huyo muda. Juu akinikatalia siwezi nika na rafiki zangu. Pako mama Mcho. Alinishauri sana kanambia endelea. Ni wengi tu.
Nataka nifahamu kwanza kwa upande wa mume wako. Yes, wewe ni mtu ambaye umeolewa, unamilikiwa, si ndio? Kwa zile sherehe kwa mfano zinaisha saa 9 usiku huko huko, hichi kitu kinakuwa kina mume wako anakuwa akichukulia vipi? Kwa kuwa kuchelewa kurudi nyumbani.
Sijawahi kutaa saa 9 usiku ama saa 4.
Mafete yenye mi wananialifu tunaanza saa 8 mpaka saa 12:30 inakuwa imeisha. Kisha saa 1:30 naingia uwanja.
Hiyo inakuwa ni sherti ambayo wewe unaipana au ni mara nyingi ndio programu zako? Sasa ikibidi kwa mfano kama party inaanza saa 10, sawa, alafu inaisha saa 4 ya usiku, inakuwaje?
Nampigia simu, namjulisha penye nilipo, namwambia unajua kama nilikwambia ninaenda kufete fulani, saa zishakuwa nyingi, njoo nichukue.
Okay. Yes.
Kama yuko hapa nyumbani anakuja kunichukua, kama hayupo ananiambia ita mtoto aje kuchukua.
Hauwezi ukatoka hapa kabla hujampa taarifa?
Siwezi.
Okay. Natamani nifanye vitu vitatu ambavyo mara nyingi unavipenda sana. Vitu vitatu ambavyo unavipenda na vitu vitatu ambavyo unavichukia kwenye sherehe, na wewe ndio MC.
Kwenye sherehe chenye napenda Vitatu.
Vitatu.
Labda nitasema viwili.
Yes, haina shida.
Napenda kwenye sherehe iwemo wamama wengi na wa sister wengi. Nikiona hivyo nafurahia. Na napenda nikutane vitu iko sawa. Kama sare iko sawa, wamepapamba. Napenda maua.
Yes.
Na nikiona hivyo nafurahia. Kitu kingine napenda, juu wenyewe ndio wananipatia programu ya rubanza. Napenda vile wananiambia hivi, mama MC, tutaanza na kuomba.
Yes.
Hicho kitu kinanifurahisha.
Okay.
Ninavyochukia, sipendi vitu vya vurugu vurugu.
Okay.
Huwa sipendi kabisa. Sipendi vitu ya makelele kelele.
Ndio.
Napenda watu wanisikilize.
Yes.
Na nashukuru sana kwa hilo wananisikiliza. Na chenye naweza nikasema kingine naweza nikachukia. Kuna saa